Naitwa Leiza, mambo vipi mtazamaji wa Nia TV? Mambo vipi?
Poa poa.
Na kuona uko
Niko poa,
kati ya msichana na jimama ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
msichana mdogo Amarika.
Kwa nini awe msichana asiwe jimama? Na kati siku hizi habari ya mjini vimama vile.
Mama kashaitwa mama na msichana ni msichana tu. Ndio maana na mimi mwenyewe kama mimi napenda msichana mdogo mdogo.
Siku hizi kina mama wengi inasemekana wanawabeba sana vijana kama nyinyi. Kwa nini na wewe usikubali ukawepo katika hiyo fursa?
Kwa mimi siwezi kuhitaji. Wapo watakaoweza kuhitaji lakini kwa mimi hapana.
Kwa hiyo wewe fursa unaiachia tu kirahisi rahisi.
Mimi fursa kwa kweli bora iende. Mimi siwezi kuwa nayo fursa. Mimi nahitaji
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa huyo msichana?
msichana cha kwanza kabisa, utakapokuwa na yule msichana mdogo mnaweza mkajenga maisha. Cha kwanza naweza ukamfundisha vitu baadhi akakuelewa kuliko yule jimama. Jimama yeye ndo atakaye kuelekeza kila kitu, lakini msichana unaweza ukamwelekeza akakuelewa. Ndio hivyo.
Asante, tuko pamoja.
Haya, asante pia.
Poa. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Poa, nakuona uko poa.
Ah, niko poa sana.
Hivi kati ya msichana mdogo na jimama, hivi ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Ah, inategemea, unajua maisha sasa hivi yalivyokuwa formula zake inategemea na yani inategemea na huyo mtu ambaye unakuwa naye mna support, yani anakusupport vipi katika maisha yako au kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Unajua sasa hivi maisha ni magumu. Kwa hiyo kuna vitu unaviangalia. Je, kujimama kama unaishi nalo unakuwa nao na maslahi gani? Lakini unavyoishi na mtoto mdogo ambao ujue watoto wadogo kama watu ambao tuko agement, ambao tunalingana umri, tunakuwa tunasumbuana, yani usumbufu mwingi. Unaweza ukawa na mtu unamhudumia alafu anakuwa na boda boda wake mtaani. Kwa hiyo unakuwa usumbufu yani, sio kama tunaishi na majimama tunafuata felele, tunaishi na majimama ili unakuwa kidogo mtu akili zako anajua jinsi ya kukutreat yani, mtu azi mtoto, si unajua anakutreat vizuri yani. Umeelewa? Ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe mapendekezo yako uwe naye na jimama, sio msichana mdogo.
Yani pendekezo langu kuwa sio jimama lile jimama. Yaani unakuwa mtu ambaye akakuzidi umri kwa sababu kuna vitu atakuwa wewe unavifanya na anakutreat kama mtoto kwa anakufundisha.
Anakuelekeza.
Ila mtu ambao umelingana naye umri, yani mnakuwa mko agement, mnasumbuana. Yaani mnasumbuana, unakuta wewe ujana hujaumaliza afu na mimi ujana sijamaliza. Kwa hiyo wote tunakuwa ujana hatujaumaliza. Kwa hiyo tunasumbuana. Ndio maana unakuta mapenzi sasa hivi mengi ukiingia watu ambao mko agement hamuwezani. Kwa sababu unakuwa ujue mapenzi yapo hivi. Unabidi uishi na mtu ambayo mna miemko sawa, mna miemko sawa, mna hisia sawa. Sasa mkikutana na watu ambao mna hisia tofauti, miemko tofauti, mnakuwa mnasumbuana. Sasa unakuta mtu mzima anajua kabisa mazingira ya mapenzi, mimi na huyu, huyu ni mzidi umri, nimuelekeze kitu fulani, na anaangalia jinsi ya kukuelekeza kama mtoto. Yule si mlezi. Mtu mzima ni kama mlezi. Kwa anakuelekeza kitu ambacho kinaeleweka. Ila mtoto wewe maisha yako uliokulia hujapitia changamoto za kimapenzi na mimi sijapitia changamoto za kimapenzi. Tunapokuja kukaa sehemu moja, kila mtu changamoto anakuwa hazijui.
Kwa hiyo wewe uogopi kufungiwa ndani.
Sasa mapenzi ya sasa hivi ya kuishi na mtu mzima sio ya kufungiana. Hamfungiani, haufungiwi. Unakuwa mwenyewe unaenda huko unatafuta tafuta, ukirudi na 5,000 na yeye mwenyewe anarudi na hivi hivyo, yani ndio. Kwa hiyo sasa hivi sio kama zamani kwamba wamekufungia tu ndani ndio unakaa ndani. Sasa hivi unaenda mtu unatafuta na yeye anatafuta, mnakuwa japo kakuzidi umri ndio hivyo maisha yanaenda.
Kwa upande wako wewe unaangalia maslahi zaidi.
Siangalii maslahi, yani naangalia vile formula ya kuishi tunavyoishi. Formula ya kuishi sasa hivi lazima uwe mtu wa hivyo. Formula ya kuishi sasa hivi haifai uishi na mtu ambaye yani ujue vijana wengi wetu ambao tuko agement nao watoto wa kike wanategemea kudanga. Mtu mzima unakuta akashafanya mambo mengi sana, anaamua kutulia, tofauti na mtu wa kawaida. Umeelewa? Ndio tofauti yetu yani. Kwa mtu mzima na mtoto mdogo na mtu ambao tuko agement nao tofauti zao ni nini? Tofauti zao kwamba kuna moja maisha kayapitia, anajua jinsi ya wewe kukuelekeza ili utafute, ila huyu mwingine yeye anachojua tu kwamba wewe ndio inabidi umhudumie peke yako. Kwa hiyo inakuwa tofauti.
Poa, tuko pamoja. Asante kwa ushirikiano wako.
Poa, asante.
Poa. Mambo vipi?
Bwana shwari.
Nakuona uko poa kabisa.
Tupo tunapambana.
Hivi kati ya msichana mdogo na jimama ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Kwa mimi binafsi anayenivutia sana naweza nikasema jimama kidogo huwa lina balance equation. Ushanielewa sijui, kwa sababu wasichana wengi hawa wa makamo yetu, yani wengi waga tunasumbuana, wanakuwa na vipindi vingi sana tofauti na jimama ambaye mtu mzima, kwa sababu anaweza kama mtu mzima kama mtu mzima kama mtoto tuseme. Umeelewa sijui ninavyosema hivyo? Kwa hiyo kuna time unaweza kumcontrol, kuna time unaweza kucontrol. Kwa hiyo vyote vinawezekana yani. Na kuwa na mtu mzima kidogo inasaidia kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuwa unakutana navyo au vitu ambavyo unaweza ukapitia ni changamoto, yani unakutana na changamoto kabla ya, ushanielewa sijui. Kwa hiyo unapata funzo mapema. Sijui umeelewa? Aha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa na mama kuliko digidigi. Digidigi wengi wanasumbua, wanapasua sana vichwa, wanatuchanganya. Kwa hiyo ukiwa na mama unakuwa una grow, yani kuna vitu unakuwa unapata. Kwanza unakuwa na self confidence kwako wewe mwenyewe binafsi. Sasa moyo ukienda hivi jimama linaeleweka, unaishi vizuri, unakuwa strong. Tofauti na ukiwa na digidigi mambo yanakuwa mengi, anaweza kukuja ikijola. Tena usiombe kutana na mzalamu, utakoma, maana shughuli inakuwa ni kila siku, kila wiki. Sijui umeelewa? Kutana na kijana wa Kizalamu, digidigi hawa, yani utakoma, utanyooka mamangu. Yani kila wiki nakutana mado pia kanga, kijola, sijui fulani katoka, sijui mara huyu mwali akapaka mafuta au sijui vitu gani. Kwa changamoto, lakini ukishakuwa na mama anakuwa anajua pa kudance. Unajua mtazunguka zunguka hapa saa 10 na kibebe changu pale, anakuja na kubana. Mimi ukinibana nipo ndani mimi sitoki. Mimi kazi yangu nakuwa moja, unaweza kaniletea ugali na samaki mkubwa nalizika.
Wewe kazi yako moja tu.
Tunashangaa bwana mbona badi kanenepa? Bwana sasa hivi vipi? Nalelewa. Kwa kuna upande fulani wanakuwa wanasaidia. Japokuwa ni mama zetu ndio wapenzi wetu.
Kwa hiyo wewe unapenda kulelewa.
Simaanishi kwamba napenda kulelewa, ila kutokana na situation au mazingira ya sasa hivi. Unajua maisha yamebadilika kwa asilimia kubwa sana. Aha. Hakuna mtu asiyopenda mteremko. Ila sasa mteremko wenyewe unaangalika.
Kwa hiyo unapenda mlenda kutereza.
Yaani mimi sio kama napenda hivi. Sipendi hivi. Unajua hii mbaya kidogo. Aha, kwa hiyo tulikuwa nayo sasa hivi yani unatakiwa yaani hata mimi kidogo unajua jimama kumwongopea inakuwa rahisi. Kwa sababu yeye kashapitia. Washamsumbua sumbua sana watu kibao. Kwa akija akikutana na mimi, mimi naweza nikamtega sehemu ndogo tu au nikambana sehemu ndogo tu. Umeelewa sijui? Nikamwongopea labda na chips snacks. Nimerudi na balkoni, bwana baby leo kuna mbili tatu, kuna kibeli hichi on time yani. Lakini gidigidigi ndio bwana wewe leo nakuhitaji tupumzike.
Atakwambia niko nyumbani napika.
Niko nyumbani napika.
Kumbe kamchukua rafiki yako.
Kumbe kachukua. Unaelewa sijui? Unaweza kumuita. Bwana mama mtu kwa mfano, natolea mfano for instance. Nimekumisi. Tayari ukishaambia nimekumisi anaelewa kwamba what I need kutoka kwake. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kuna wanakuwa na zile nini hizi wana sababu zao wenyewe wanasema, watasikia. Kwa hiyo ushamalizana malizana na hao umekosa tena ndo unanitaka mimi tena. Mchumia juani. Wenyewe wanajita chula tope sigara mbovu. Yaani wazee wa kuokotwa. Na mimi kuja mimi nakuokota. Ukija kija vibaya nakuokota. Japokuwa siwapendi sana mama, lakini hawa digidigi nao sometimes wanasaidia, ila mama wanasaidia zaidi kwa sababu mama anajielewa. Digidigi hata unapokuwa unamhitaji sababu zinakuwa nyingi, mara sijafua, hayupo on time, mama sijui kaenda sijui kwenye vikoba, sijui nini, lakini mtu mzima kushaambia bwana mida fulani bwana nakuhitaji, anajua kwamba mida fulani hapa bibi wangu ananihitaji, kwa hata kama ana danga lake huko hawezi kukuonyesha, hata kuna alificha ficha. Kwa atakuja pale on time, utafanya ambacho unatakiwa ufanye, mwisho wa siku mambo yanaenda. Kwa mama ni mimi nasema mama ni zaidi kuliko hata digidigi. Mimi digidigi siwaelewi kwanza, nisikuongope. Nawapenda sana mama. Tena kama kuna jimama linaniona hivyo on time, alije mimi nipo. Mimi hapa ni vikao tu mamangu. Jimama ni bora kuliko hata digidigi. Digidigi tutasumbuana vichwa. Tutapotezana sana muda.
Sababu unaweza kumtumia na
Poa, tuko pamoja.
Mimi nashukuru sana.
Mambo vipi?
Poa.
Nakuona uko
Niko poa sana.
hivi. Kati ya jimama na msichana mdogo ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Mimi kama mimi siwezi nikatembea au nikakaa kwenye mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri.
Kwa nini?
Huo ni mtazamo wangu na ndivyo hisia zangu zinavyonituma. Lakini pia kubwa zaidi, mtu ambaye amenizidi umri kwangu ni kama matusi.
Kwa siku hizi ni asilimia nyingi vijana kama nyinyi wanaishi na watu wazima. Kwa nini una iacha fursa hiyo?
Kwanza mimi kama mimi nazungumzia mimi kama mimi. Kuishi na mtu ambaye amenizidi umri mpaka nakwambia kwamba ni kama matusi, naangalia kwanza amenizidi miaka mingapi. Chukulia mfano mimi na miaka 30. Nimchukue mtu ambaye ana miaka 40, 50. Yule si mama yangu. Namtambulishaje kwa mama? Mama na miaka 50. Nimtambulishe mtu ambaye ana miaka 50. Yule si mama yangu tayari. Ni matusi. Sasa kwa nini nijishikanishe wakati na akili timamu? Umeelewa? Haya, mimi na miaka 20 naenda kumtambulisha mtu ambaye ana miaka 35. Yule ni dada yangu. Sasa
Sasa unafuata maslahi bwana.
maslahi gani? Yaani labda maslahi gani ambayo naweza kuyapata kwa mwanamke unayozungumzia wewe?
Labda anakununulia nguo, anakuogesha nini.
Sasa wewe ulimbukeni. Yaani mimi muoaji niseme na mtu ambaye anakuja kunifanya nimtegemee? Hakuna kitu kama hicho. Mimi mpaka na kuoa maana yake nimejidhatiti. Huyu nayemuita au nayemhitaji kukaa naye anisikilize mimi. Umeelewa? Mimi ndo nimtunze na sio yeye anitunze. Mimi kama mimi. Japo wapo ambao wanapenda kulelewa, lakini sio mimi. Mimi sio kulelewa dada. Ndio maana nakwambia kwamba akishanizidi umri huyo kwangu hana nafasi.
Poa, tuko pamoja.
Huyo hana nafasi.
Poa.